Kwa jina anaitwa Leo Ngowi, ni meneja leseni kutoka LATRA. Niko hapa Singida kwa ajili ya kutoa elimu kwa mawakala. Tuna kanuni ambazo tayari zilikuwa tayari tangu mwaka jana na sasa hivi ni wakati wa kupeleka elimu tu kwa mawakala. Tumewaelimisha mawakala umuhimu wa kujisajili kuwa katika mfumo rasmi katika kutekeleza majukumu mbalimbali ambapo kanuni hizi zimetoa. Na tumejaribu kupeleka elimu sana kuhakikisha kwamba wanaelewa manake nini. Mawakala wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuhudumia sekta hii kwa muda mrefu. Lakini hata hivyo sheria au kanuni ilikuwa haijawatambua. Na tumeona kwamba wanatatua changamoto nyingi na bado sekta inabaki na hizo changamoto kwa sababu utaratibu wa kuwatambua mawakala ili kuwawezesha wafanye kazi vizuri ulikuwa haujawa rasmi. Kwa hiyo tumewaeleza namna ya kufanya na tumewahakikishia pia kwamba tutakaa na wamiliki wa vyombo hivi kuona kwamba ni kwa namna gani mikataba ambayo wanaingia nayo ndani ya kwenye mdomo watakavyoweza kuiweka mikataba hiyo ikae kisheria, ili sasa na wenyewe waweze kufanya jukumu la kumsaidia mmiliki wa chombo kutoa huduma iliyokuwa nzuri tofauti na utaratibu ulioko hivi sasa. Mapokezi yao nimeona kidogo imewashtua, ndio sababu walikuwa wanajaribu sana kukataa. Ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida kabisa katika sekta. Jambo lote lile linalokuja unaona kama ni jambo jipya, unashtuka. Mtu kubadilisha kutoka utaratibu wa zamani kuingia utaratibu mpya ni jambo la kawaida mtu kupata mshtuko kidogo. Lakini kadiri kikao kilivyokuwa kinaenda, kila mmoja ameonyesha kuelewa. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo, na naomba nyinyi waandishi wa habari mtusaidie sana kupeleka elimu hii ili watu waweze kuelewa. Lengo la serikali ni kujengea watu wake uzoefu wa kazi, kufanya kazi kwa utaratibu, lakini kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa na unakuwa endelevu. Na huwezi kuwa na uchumi endelevu kama watu wako wanaofanya zile kazi sio madhubuti au hawajajengewa uwezo wa kutosha. Kuanzana nao au kuanzana na matajiri wamiliki wa vyombo haina tofauti, kwa sababu kikubwa kwanza ni kupata elimu. Kwa hiyo tungeweza tukaanza pia na matajiri au tukaanza nao. Kwa hiyo hatujafanya kosa. Kwa sababu kila mmoja anapaswa kujua, na baada ya wao na wamiliki wa vyombo tutakuja pia kukaa mezani kuangalia, kuorodhesha ni changamoto gani mawakala wanazipitia zinazosababishwa na wamiliki, lakini pia na wamiliki watuambie ni changamoto zipi wanazopitia zinasababishwa na mawakala. Baada ya hapo tutaangalia sasa ni nini kifanyike kuondoa hizi changamoto. Tukishakubaliana sasa ndio tutawekeana majukumu, kwa sababu huwezi kuwa na majukumu, huwezi kumpa mtu jukumu ambalo hujampa. Kwa hili jukumu ambalo atakalokuwa amepewana sasa kisheria, hilo ndio la kuangalia, na hapo ndipo sekta yetu utakavyoona imekuwa. Kwa kweli ninawatoa hofu kwamba serikali haina lengo baya, serikali ina lengo zuri sana kuhakikisha kwamba kwanza utendaji kazi wao utaimarika, lakini la pili wataongeza kipato zaidi, la tatu ajira zao zitakuwa za uhakika zaidi, na la nne watakuwa na uwezo mkubwa wa kuingia kwenye masoko mbalimbali ya kiushindani.